Bana, karibu sana mtazamaji wetu Dar Sports, Dar Sports ikiwa nguruma hapa moja kwa Dar es Salaam, naenda kuzungumza yale ya wa timu ya taifa ya Uganda anaitwa Okello. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anazungumzwa katika vilabu vingi hapa barani Afrika. Anazungumza anawinda na klabu ya Al Ahly, anazungumza klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye ananiwa na vilabu hivi, lakini ofa imekuwa kubwa zaidi kwa mchezaji huyo baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupeleka ofa ya kwanza, takriban walipeleka B8 wakakataliwa, lakini walipeleka B1, imekubaliwa, huenda akaja kutumikia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na meneja yake amethibitisha hilo kwamba huyu mchezaji sasa rasmi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Okello. Huyu hapo. Bana, karibu sana mtazamaji wetu Dar Sports, Dar Sports ikiwa nguruma hapa moja kwa Dar es Salaam, naenda kuzungumza yale ya kimichezo kubwa na kutazama siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya wa timu ya taifa ya Uganda anaitwa Okello. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anazungumzwa katika vilabu vingi hapa barani Afrika. Anawinda na klabu ya Al Ahly, anazungumza klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye ananiwa na vilabu hivi, lakini ofa imekuwa kubwa zaidi kwa mchezaji huyo baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupeleka ofa ya kwanza, takriban walipeleka B8 wakakataliwa, lakini walipeleka B1, imekubaliwa, huenda akaja kutumikia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na meneja yake amethibitisha hilo kwamba huyu mchezaji sasa rasmi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Okello. Huyu hapo. Bana, karibu sana mtazamaji wetu Dar Sports, Dar Sports ikiwa nguruma hapa moja kwa Dar es Salaam, naenda kuzungumza yale ya kimichezo kubwa na kutazama siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya wa timu ya taifa ya Uganda anaitwa Okello. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anazungumzwa katika vilabu vingi hapa barani Afrika. Anawinda na klabu ya Al Ahly, anazungumza klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye ananiwa na vilabu hivi, lakini ofa imekuwa kubwa zaidi kwa mchezaji huyo baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupeleka ofa ya kwanza, takriban walipeleka B8 wakakataliwa, lakini walipeleka B1, imekubaliwa, huenda akaja kutumikia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na meneja yake amethibitisha hilo kwamba huyu mchezaji sasa rasmi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Okello. Huyu hapo.